Unanisikia, unanielewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani za watu zikiwashwa utambi leo, alafu zikarudi kwenye nafasi zao, utashangaa jinsi watu watakavyokuwa na moto kwenye maisha yao. Yaani kuna vitu hautaambiwa tena vifanye. Wewe mwenyewe tutashangaa. Unasikia kwenda kanisani kuomba, unasikia kufunga, unasikia kutafuta muda usome neno la Mungu, unasikia huu muda sitaki kukaa karibu kabisa na simu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Sema naomba Roho Mtakatifu, imani yangu ikiwa imetindika, naomba unisaidie.
Naomba Roho Mtakatifu, ikiwa imetindika, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Imani yangu isife kwa jina la Yesu.
Imani yangu isife Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kusitasita ni dalili ya imani iliyotindika. Nimesemaje? Nimesemaje? Okay. Mambo yanayofanya au yanayolinda imani yako isitindike. Wafilipi 1:27. Neno imani, Biblia nimeshaelezea mara nyingi kwamba ni picha ya ndani inayoleta uhakika kwa mtu wa kile anachokifanya kwa Mungu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya yale yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni, yani, mtu akikuuliza kwa nini unaenda kanisani, hauendi kwa sababu kanisa ni lizuri. Unaenda kwa sababu wewe ndani yako unafanya nini? Unaamini. Hauendi kwa sababu mchungaji ni mzuri. Unaenda kwa sababu wewe ndani yako unafanya nini? Unaamini. Amina. Na nini kimekufanya uamini? Kuna vitu umevisikia. Umesikia neno, umesikia fundisho, kwa hiyo unaamini. Haleluya.
Amen.
Wafilipi 1:25 unasemaje?
Inasema, nami nikiyatamani hayo,
Nami nikiyatamani hayo,
najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani.
Ili nipate kufanya nini? Ili nipate kufanya nini? Kuendelea? Okay, anasema nami nikitumaini hayo, najua kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika nini?
Imani.
Haleluya.
Amen.
Weka mkono wako kwenye moyo wako. Sema, e Bwana Yesu, naomba furaha ya imani ikae ndani yangu.
E Bwana Yesu, naomba furaha ya imani ikae ndani yangu.
Kuanzia leo, nipe kushinda katika makwazo ya imani.
Kuanzia leo, Nipe kushinda katika makwazo ya imani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imani yangu.
Imani yangu.
Imani yangu.
Imani yangu.
Iwe kwako daima.
Iwe kwako daima.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sikiliza, kuna Mungu anapoleta ufunuo ndani ya kanisa haleti ili iwe maisha au desturi. Analeta kipindi ambacho imani za watu zimechoka. Sasa anataka kuziinua. Kwa hiyo ufunuo huwa haui kwamba ndio unajua kuna watu ambao wanaamini kwamba hata asipoenda kanisani ana mafuta, ana picha ya mtumishi. Hiyo ni hatari. Hivi unanisikia, unanielewa?
Amen.
Maana yake umetoa imani kwa Mungu, sasa umeweka imani kwenye vitu. Na hiyo ni balaa kubwa. Wewe hata kama utaambiwa kuna malaika anayelinda nyumba yako, sio sababu ya wewe kutokwenda mbele za Mungu kwa sababu eti kuna malaika. No. Wewe imani yako bado itabaki pale pale kwa Mungu. Atumwe malaika bado Mungu yupo.
Amen.
Atumwe sijui nani bado Mungu yupo.
Amen.
Atumwe mchungaji bado Mungu yupo.
Amen.
Atumwe mwalimu bado Mungu yupo.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kwa hiyo usitoe imani yako kwa Mungu kwa jambo lolote.
Gari ukilipata kwa kuombewa, usitoe imani kwa Mungu na kuweka imani kwenye gari. Hivi naongea na watu hapa?
Ndiyo papa.
Unajua watu wengi imani zao hazipo tena kwa Mungu, na ndio maana hofu ya Mungu imepotea ndani ya watu.